Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upita na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko hapo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kutafuta mahala pengine. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara nne mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Umeweza kushuhudia mabadiliko makubwa sana ambayo ameweza kuwa akiyafanya msimu hii minne yote mfululizo, amekuwa akiweza kufanya mambo ambayo hata Afrika nzima imeanza kushangaa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika wameweza kufanya vizuri, ingawa wameweza kuishia hatua ya robo fainali ya klabu hii ya shindano hilo. Pia kwenye ligi kuu Tanzania bara wameweza kutetea ubingwa wao mbele ya mahasimu wao. Hapa nazungumzia Da Young African pia na Azam FC. Sasa unafahamu kuhusiana na maboresho makubwa sana ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, pia na deals ambazo wamekuwa wakiweza kuzipata ndani ya kikosi hicho. Unafahamu kwamba hata kufika hatua ya robo fainali kuna mkwanja ambao umeweza kutoka pale kutoka Kafu. Pia unafahamu kuhusiana na dili kubwa ambalo waweza kuliingia wao Simba na kampuni ya Vunja Bei kuhusiana na zile tenda ya jezi za wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kuhusiana na mchongo huu hapo uliweza kuishutua Tanzania na kuona kwamba soka letu limeweza kuwa ni nafasi nzuri kabisa ya watu kuweza kupata ajira mpya na pia kuweza kuongeza thamani katika vilabu vyetu. Sasa unafahamu sasa hivi kuna story ambayo ina trendi mtandaoni kuhusiana na hapa nazungumzia Maulid Kitenge na yule afisa wa klabu ya Simba Bwana Arnold Kashembe ambaye aliweza kuondolewa ndani ya kikosi hicho kwa sintofahamu, na kuna interview ambayo wameweza kuifanya Maulid Kitenge kuhusiana na ile tenda ya jezi za wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa pale kwamba kuna dili ambalo limefanyika, wekundu wa Msimbazi pale walipigwa, yani ule mzigo waliopewa ni tofauti na kile ambacho wataenda kukipata, kwa sababu inadaiwa kwamba ile tenda walioipata ya jezi za wekundu wa Msimbazi ambao waliweza kumpatia Vunja Bei, unaambiwa kwamba ilikwenda kienyeji, na unaambiwa kwamba ile tenda kuna mtu ambaye alipaswa kuweza kupewa na sio Vunja Bei. Sasa unaambiwa kwamba kuna kama hatua vile za kisheria ambazo hazikuweza kufanyika, na unaambiwa kwamba yale yalikuwa sio maamuzi ya wekundu wa Msimbazi kama kukaa bodi kwa pamoja kuweza kukubaliana kuweza kumpatia tenda Vunja Bei. Unaambiwa kwamba ile pale ilifanyika kupitia CEO Barbara Gonzalez, na unaambiwa kwamba kuna fedha ambazo zingine zinatumika ambazo inaonekana kama kuna rushwa ambayo inafanyika ndani ya kikosi hicho. Kuna watu wanasafiri kwenda nje ya nchi tofauti tofauti huku wakitumia fedha halali kabisa za wekundu wa Msimbazi, na unaambiwa kwamba Bwana Arnold Kashembe huyu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya maafisa waandamizi ndani ya klabu ya Simba, na kusema kwamba Vunja Bei hiyo tenda aliyoipewa haikwenda kihalali, na kwamba kuna deals ambazo zimefanyika humo ndani zingepaswa kwenda kisheria, na unaambiwa kwamba huenda wekundu wa Msimbazi kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa sababu hayo maamuzi yalifanyika na mtu mmoja anaitwa Yusufu na Barbara akiwa ndo ameweza kutia saini ya mkataba huu ambao ameweza kupewa Fredi Vunja Bei. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinachoendelea sasa hapa, na unaambiwa kwamba hii siri hii inapatikana kupitia Kitenge TV. Ukienda pale utaipata moja kwa moja story hii kuhusiana na kile ambacho nakisema. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na